Kuna Mungu. Sema amen. Tunakosa kumwamini Mungu na ndio maana tunatapatapa kama takataka. Tusimame katika ushindi wa Bwana. Tusimame katika chini ya miguu ya Mungu. Maana lolote utakapomwamini Mungu, hakika hakuna jambo lolote ni mzito kwako. Vyote tu sisi ni kumwamini Mungu na kushare na Mungu na madhabahu. Sema amen. Wakati Mungu anapoona madhabahu yake iko wazi, na wewe unasema unataka kubarikiwa, hauwezi kubarikiwa wapendwa. Watu wa branch ambayo mali yako wawili watatu, hakuwezi kubarikiwa ya kwamba kama hatushei na madhabahu ya Mungu. Hatuwezi kufunguliwa ya kwamba kama hatusimami na utumishi wa Mungu. Hatuwezi kubarikiwa ni kana kwamba tunawacha madhabahu ya Bwana. Lazima tujicommit na neno la Mungu, tujicommit na utumishi wa Mungu. Hata ndiposa anapoomba maombi yakafike kwako, lakini wewe haujiconnect kwa jambo lolote. Unasema mimi ni wa anointed, mimi ni wa mahali fulani, lakini ni kwa jina tu na matendo hakuna. Sema amen. Lazima matendo yetu yaonekane. Lazima njia zetu ziwe nzuri, njia ya kumwogopa Mungu, njia ya kusimama na utumishi wa Mungu, njia ya kusimama na madhabahu ya Bwana, ili tukapata kufunguliwa kwa maisha yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Mungu, pale nililala mwaka jana, sitaki kulala mwaka huu. Ndiposa vitu vyako viko nyuma, kila kitu. Sema amen. Mtu hata kuna yule ambaye anasema sijui hata watoto wangu wataingia aje shuleni. Wewe ulisimama na Mungu mwaka jana. Kuna mwingine anasema kwamba hapa hata sijui nitalipaje nyumba. Wewe ulisimama na Mungu mwaka jana. Kuna watu mahali hapo wanajiuliza vitu tofauti. Je, ulisimama na Mungu? Ulisimama na mtumishi wako? Bwana Yesu asifiwe. Ulisimama na mtumishi wako? Ulitenda jinsi ya haki vile Mungu anavyotaka? Kuna njia nyingi inafunguliwa wapendwa. Huwa nafurahia sana katika kitabu cha Daudi ambaye ni 34 mstari wa 7, ambaye inaniambia kwamba malaika wa Mungu hufanya kituo na kuwazungukia wale wamchao. Sema amen. Wewe unataka ufanikishwe na wewe hujamzungukia Mungu akuchie. Wewe haujamwendea Mungu ndiposa weke kituo ndani mwako. Haujapeleka shida zako kwa Mungu. Haujapeleka mashtaka yako, mwambie Mungu ya kwamba hili jambo nimelemewa nalo. Mambo mengi huandamana na sadaka uliyo nayo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hata unapomwangalia Abrahamu alipompata mtoto wake wa kwanza, yeye alimtolea Mungu, maana aliona kwamba atampatia nini. Wacha ampatie mtoto wa kipekee. Watu wa Mungu, tukitaka kubarikiwa na kufunguliwa, lazima tujitolee ndani ya roho zetu. Jitolee bila kuangalia. Simama na ile huduma ulio nayo, simama na watumishi wa Mungu, ndiposa baada ya kufunguliwa na kuinuliwa. Hata wewe branch ambayo uko mahali hapa, watoto wanaposimama na wewe, na wewe simama na mama na mother church. Sema amen. Simama na mother church, uone kwamba hautafunguliwa bure. Tutaishi tukilia tu, tukiomba, tukisema tufunguliwe. Ni sisi tutafute mwelekeo wa Mungu. Sema amen. Njia ni nzuri, ni sisi tukimrejelea Mungu. Njia ni nzuri mwaka huu, hata kama ulideclare ya kwamba mimi nataka nikutane na Mungu, lazima na wewe ujiconnect na madhabahu. Say amen. You cannot, hautapata chochote kabla hujajiconnect. Lazima tujiconnect, ndiposa Mungu afungue njia zetu, ndiposa kwamba Mungu aweke kituo na kuwa wakamilifu. Sema amen. Watu wa Mungu tulio mahali hapa, ni sisi tumekosa kuwa wakamilifu katika kanisani. Pale unaposhiriki ile dhehebu, hauko mkamilifu machoni pa Mungu, na unahitaji kwamba Mungu akufungulie. Mambo yatakuwa mazito. Yakishakuwa mazito, mtu atasema kwamba huenda mtumishi wangu ananiombea vibaya, huenda mtumishi wangu ananikemea. Hapana mtumishi anayekemea mtu kwa lile jambo ambalo la upumbavu. Sema amen. Atakukemea kwa lile jambo analiona sio nzuri, atakwambia mwanangu, ili jambo usirudie tena, lakini hata kutusi.
Sema amen. Kwa hiyo ndiposa kwamba Mungu naye asichukizwe na wewe, ni vizuri tujiconnect katika madhabahu na kutembea na Yesu Kristo katika huu mwaka ambao ni wa 2026. Tuone mabadiliko ndani ya maisha yetu, tuone mabadiliko ndani ya watoto wetu, tuone mabadiliko katika kazi zetu tunazozifanya, hata licha kwamba ni ndogo, Mungu anaweza kutengeneza njia na ikawa kubwa. Sema amen. Kuna miaka zilizopita nilikuwa nafanya kazi ya kufua tu. Mimi nilikuwa mfuaji wapendwa. Nilikuwa nafanya kazi ya kufua, lakini hakuna wakati niliwacha nyumba ya Mungu. Ni kwa sababu ninafua ninapata pesa kidogo, na wakati huo pesa ilikuwa ni kidogo sana. Ulikuwa unaweza fua nguo nyingi na ni shilingi 300, lakini leo hii tunaweza kupatiwa sisi wamama tunafua, unawekewa shilingi 100, wengine wanapatiwa shilingi 700. Hauwezi kosa kumtolea Mungu. Ni sisi ujiconnect. Uangalie ulilala wapi mwaka jana. Uambie Mungu, hii mwaka nataka niamuke. Kama nililala ni kwa sababu ya upumbavu wangu, Mungu niamshe nitembee na wewe. Nataka kutembea na wewe Yesu Kristo. Sitaki kutembea na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Sema amen. Shika sana ulicho nacho. Tushike sana maagizo ya Mungu. Tutembee katika njia ya msalaba. Njia ya msalaba ni Yesu Kristo. Anatuhitaji sisi tusimame. Sema amen. Mimi fundisha tu. Mafundisho yalipita, mahubiri yalipita. Yangu ni kugusa gusa kidogo. Sema amen. Wewe ulio na masikio usikie. Haleluya. Kwa hivyo tutembee katika neno la Mungu. Tuwe watu wa kunyenyekea na kutii na kusikia neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Mtu akasema njia ya msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Njia ya msalaba umeinuliwa juu, Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Njia umeinuliwa, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Njia ya msalaba umeinuliwa, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Njia ya msalaba ni kumfuata Yesu, kukana yote yale yalikuwa ni matatizo, yalikuwa ni mazito mwaka jana, tusiyakumbuke. Wacha tuanze mwanzo mpya yenye imani mpya, yenye ujazo mpya, yenye unyenyekevu mpya. Mungu atakupeleka mbali. Unapoambiwa kanisani tunatoa hii, jikaza uhesabiki na watu wengine. Wanapokuambia tunatembea mahali hapa, jikaza utembee na watu wengine, usije ukabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukabaki nyuma kwa jambo lolote. Utakapobakia nyuma, basi ndio mahali pale utakuwa wa kwanza kusema mimi nilikuwa kanisani, nilikuwa ninatenda hili, ama na huenda haukuwa unatenda na unahitaji mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Mtu wa Mungu, itakuwa ni shida. Tusimame, tujitolee, tuheshimu watumishi wa Mungu, ule uliopewa muheshimu. Sema amen. Tusio watu wa kunena mambo maovu ndani ya watumishi wetu. Tunanena mabaya na kesho unakuja unanyenyekea uombewe, na yale umeyatamka ni mabaya. Hakuna baraka zozote. Hata leo vae, leo hata nini ununue hata gari ile kubwa ya milioni 17, pasipo kuobei itakuwa ni ngumu, my brother. Utanunua hiyo gari ya milioni 17, itaenda barabarani muda mfupi tu, itakuwa imegongwa, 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 mpaka wewe mwenyewe ujiulize ni kwa nini nilikosa wapi. Tuwe watu wa kuobei, tuwe watu wa kusimama imani. Mtu wa Mungu, kuna jawabu, ni mshahara wa dhambi ni mauti. Sema amen. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na mshahara wa dhambi inapokuwa mauti, unaweza kuiona mauti leo ama mauti baada ya miaka 3 4. Haiwezi kaja vile unavyofikiria kwa haraka. Ndiposa nikafundisha siku ya kesha kwamba kuna mahali nzito ndio unataka Mungu akufungue, lazima uwe mtu wa huruma.
Lazima uwe mtu wa msamaha, ndiposa kwamba upate kufunguliwa na kukutana na Mungu. Tuwe watu wa huruma, watu wa msamaha. Mungu anahitaji mtu wa unyenyekevu, mtu wa kunyenyekea, mtu anayemhitaji Mungu lazima ukubali. Ndiposa tukaambiwa kwamba ufalme wa Mungu unaingiwa na watoto wadogo. Kwa nini watoto wadogo wanaingia kwa Mungu? Akasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Ni kwa sababu mtoto atamchape saa hizi, kesho dakika 2 amekushinda nguo. Mama, mama, mama nipe, mama anahitaji chakula. Lakini Wakristo kunyenyekea tu kama watoto wadogo inakuwa ni shida. Tutafute mwaka huu tuwe kama watu ambao wewe kulala kwako. Najua mimi sipendi hivyo by the way. Napenda yule mtu ambaye nikifundisha naangalia na macho. Kwa sababu ni once leo nimekuona na utaenda zaidi ya miaka 3 ama mwaka siku miezi 6 huko ndio nikuone tena. Nataka uchukue kitu. Sema amen. Na niliona kwamba wamama wa zamani tulipenda kukaa karibu na washosho. Shosho atakupatia maneno mawili matatu. Na wale ambao walifundishwa na shosho nyakati zile za kitambo, sio sasa hizi. Wengi walitulia na wengi walishika sana maagizo. Na saa hizi wengi wao wako katika nyumba zao. Lakini wale ambao hawakushika, wapendwa, hatukushika ya wamama, hatukushika ya shosho, wengine tunahangaika mpaka leo hii. Hatukushika amri ambazo tulikuwa tunafundishwa. Shika sana neno la Mungu lolote lile linapokuja kwako, ishike na uifanyie kazi. Sema amen. Ishike na uifanyie kazi kwa maisha yako. Utaona Mungu akifungua malango yako. Mungu atakubariki magharibi na mashariki. Malango yako yatafunguliwa. Sema amen. Amen. Nimesikia mrembo wangu ukisema unatoka Matunda. Matunda wapi na huko kwetu nyumbani? Wewe simama Bwana.